Na sheria zake kama Bwana alivyoagiza na kulifundisha kanisa lake, kusudi watu mtakaokabidhiwa wakamilike katika imani na utii.
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Katika mahubiri kanisani na katika kuwaonya watu mmoja mmoja, mtafanya bidii kuwachunga waaminifu na kuwarudisha wanaopotea, ili kwa kuipigania imani ya kweli lisiwepo fundisho la uongo wala la uzushi wala lolote lisilopatana na neno la Mungu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Je, wanangu, mtafanya bidii kusali, lakini pia kusoma maandiko matakatifu pamoja na masomo mengine yanayowiana nayo na kujihadhari na dunia na za mwili?
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Mungu.
Je, mtafanya bidii kuwaongoza mwenendo wenu na mwenendo wa wote wa nyumbani mwenu, myafuate mafundisho ya Kristo ili kuwa mfano wa kuwafalia watu wake?
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Bwana.
Nitafanya bidii kwa msaada wa Bwana.
Je, mtajitahidi kadiri mwezavyo kuwasaidia Wakristo wenzenu wazidi kutunzana katika amani na upendano, na hasa wale wa mitaani mwenu?
Nitajitahidi kwa msaada wa Mungu.
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Nitajitahidi kwa msaada wa Bwana.
Je, Stefano, mtakapojaliwa kuwa na askofu wenu, lakini nanyi ndugu zangu mtawatii maaskofu wenu hao na kuwaheshimu pamoja na wote wengine watakaowekwa kuwa viongozi wenu. Tena mtayakubali kwa moyo maonyo na maongozi yao.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana.
Mwenyezi Mungu aliyewapa nia ya kuyatenda mambo haya yote awajalieni nguvu na uwezo myatimize, ili aikamilishe kazi yake aliyoianza mioyoni mwenu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapendwa familia ya Mungu, naomba mpige magoti kila mmoja wenu amwombe Mungu moyoni mwake awajalie hawa ndugu zetu watatu neema yake ili wayatimize hayo walioyaahidi. Tutaimba wimbo namba 240.
Tusikie tunakusihi Bwana Mungu wetu, uwamiminie hawa watumishi wako utakaoweka wakfu kwako baraka ya Roho Mtakatifu na neema ya ukasisi. Uzidi kuwajaza wingi wa karama zako kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa wingi wa upendo wako kwetu umetupa mwana wako mpendwa Yesu Kristo atuye Mwokozi na kutupatia uzima wa milele. Yeye baada ya kuitimiza wokovu wetu kwa kufa kwake na kupaa mbinguni, aliwapeleka mitume na wainjilisti na walimu na wachungaji ulimwenguni mote kwa kazi na huduma zao. Alijikusanyia kundi kubwa la watu katika nchi zote ili jina lako takatifu litukuzwe. Kwa fadhili hizo nyingi na kwa kuwa umewaita hao watumishi wako wapewe daraja na kazi ile uliyoiamuru kwa wokovu wa wanadamu, twakushukuru, twakusifu, twakuabudu. Uwawezeshe kwa wingi wa neema yako hawa watumishi wako waitimize kazi hiyo. Utujalie sisi na watu wako wote tukushukuru daima kwa karama zao na kwa baraka zao zote. Tuzidi kukujua na kukuamini wewe na mwana wako na Yesu Kristo pekee kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili hao wahudumu wako pamoja na watu wako watakaokabidhiwa walitukuza jina lako takatifu na kueneza ufalme wako. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Stefano Ignasi Mazengo, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya mchungaji katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba wachungaji japo kupitisha mkono namna hii. Tuanze na makenani. Makanoni tupite tu unanyosha mkono alafu unapita. Weka mkono hapo. Peni mkono, utapita mkono.
Stefano Ignace Mazengo, pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Pokea mamlaka ya kuhubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti za takatifu pale utakapopelekwa. Amen. Tumpigie Bwana makofi ya nguvu. Sasa wengine nadhani kwa sababu ya tunakimbizana na muda, tuamini tu kwa njia ya imani, tutanyosha mikono. Esau Carlos Yohana, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Esau, pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Amen. Esau, pokea vazi la ukasisi, maana yake ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen. Esau, pokea mamlaka ya kuhubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Amen. Ukubali kuitakasa hii mikono yetu na kuiweka wakfu, na kwa baraka yetu na kwa kupaka mafuta huku, vyovyote utakavyovibariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Pokea mamlaka ya kumtolea Mungu kafara na kutoa misa kwa ajili ya wote. Amen. Lucas Andrew Mchininga, pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na kazi ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wote utakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote utakaowafungia wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Amen. Pokea vazi la ukasisi, maana yake vazi hili ni upendo. Mungu aweza kukuzidishia upendo na kukamilisha kazi yako. Bwana akuvike vazi jeupe mbinguni. Amen. Lucas, pokea mamlaka ya kuhubiri neno la Mungu na kuwapa watu sakramenti zake takatifu pale utakapopelekwa. Amen. Ukubali kuitakasa hii na kuiweka wakfu mikono hii kwa kupakwa huku na kwa baraka yetu. Amen. Ili vyovyote utakavyobariki vimebarikiwa, na vyovyote utakavyovitakasa vimetakaswa na kuwekwa wakfu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Pokea mamlaka ya kumtolea Mungu kafara na kutoa misa kwa ajili ya wengi. Amen. Basi wanafunzi wetu wa Kuitoji sasa mnaweza kuimba ule wimbo.
Wakati wa kutoa sadaka tumeweka hivyo vyombo tayari. Wale waliojiweka tayari kwa kufanya hivyo wafanye hivyo wakati wimbo huu unaendelea.
Amen. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba upokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Tupeane amkio la amani kwa kupungiana mikono. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ni haki, tena ni faradhi na furaha kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru. Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutwa wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima tukiimba.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyetoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima, nasi tutazamia kurudi kwake kwa utukufu.
Nawe utukubali katika yetu twakusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia.
Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuimba: Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Bwana mwenye rehema.
Sasa tukaribie kwa imani tuule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde mwili na roho hata uzima milele. Komunio.
Atakaye kwenda nyumba ya mwalikane nasi.
Sasa tuombe wachungaji mapadri wetu kwamba tutapita Ciborium pamoja na Chalice. Turidhike tu tuchovye wote leo kwa sababu tunakimbizana na muda kidogo.
Baada ya ushirika wa makasisi huku mbele tutakuwa na vituo vitatu. Kimoja kitakuwepo hapo karibu na fonti ya maji ya Baraka, alafu kingine kitasimama hapa milango hii miwili ya kulia na kushoto, na wengine watakuwa huku mbele. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya jambo hilo. Karibuni waliojiweka tayari.
Nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaokufuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni utakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amen. Tuombeane. Tunakupatia leseni ya ushemasi ambayo imeandikwa hivi: Sisi James, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, askofu wa Masasi, kwa kanuni za Kanisa Anglikana Tanzania, tunathibitisha kuwa mpendwa wetu katika Kristo Stefano Ignace Mazengo ameamriwa daraja takatifu la ushemasi siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa kwanza katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025 katika kanisa la Utatu Mtukufu Mkomaindo. Tumehakikishiwa habari ya usafi wa maisha yake na maadili ya Kikristo pamoja na elimu na maarifa yake juu ya maandiko matakatifu na sakramenti za kanisa. Kwa ushahidi tumetia muhuri wa askofu wa Masasi katika mwaka wa 11 wa waskofu wetu. Ujaze Roho Mtakatifu ili wewe hodari na jasiri katika kuchunga na kulisha kundi la Kristo, wala usilegee. Kumbuka hii ni hazina kuu mno unayokabidhiwa na Bwana. Na zote tumeandika vile vile. Esau Carlos.
Mimi Esau Carlos Yohana niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaofuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amen. Tuombeane.
Mimi Lucas Andrew Mchininga niliyeamriwa leo daraja la ukasisi, nakupa ahadi yangu ya kuwa nitakutii wewe Baba Askofu wa Masasi na maaskofu wote watakaokufuata kama inipasavyo katika mambo yote ya haki na kanuni mtakayoniamuru. Mungu Mwenyezi anisaidie.
Amen. Tuombeane.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu sisi sote kwa sababu ya kutufikisha salama siku hii ya leo na kuyashuhudia haya. Lakini pili, basi hongera Baba Askofu pamoja na Baba Ngwema kwa kutuwezesha zoezi hili kufanyika na hawa ndugu zetu kuamriwa. Lakini pili, tunashukuru mtaa wa Mkomaindo lakini pia na mtaa wa Wapiwapi kwa kubeba jukumu hili la sherehe na maandalizi mazima ya ibada. Mungu awabariki sana. Wa kasisi mwenzetu kule mtaa wa Wapiwapi, na ibada hiyo ikisha, kwa wale ambao watafanikiwa kupata usafiri, tutaelekea Chanika kwenda kuzika. Kwa wale ambao watakosa, basi jisikie amani. Ingawa kamati ya maandalizi kule waliandaa mabasi ambayo ukilipa nauli yako itakufikisha kule eneo la tukio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia chakula kitakuwa tayari ukumbini, lakini baba kasisi wa mtaa atatoa utaratibu wa namna utakavyokuwa katika hicho chakula. Na makasisi hawa wapya kesho watatoa ibada zao za kwanza, na hasa Baba Esau pamoja na Baba Mchininga. Baba Mchininga atatoa hapa, lakini Baba Esau pia atatoa wapi wapi.
Tuombe kwamba sadaka hizo basi ziwawezeshe kuanzia maisha. Amina. Sadaka za kesho hiyo ziwawezeshe wao kuanzia maisha. Lakini ibada ya Mariamu, lakini ibada ya wafu pia, Baba Mchininga utatoa hapo kwenye kigango na ngaya kwako kwa wazee wako na kutoa maelekezo. Lakini tuna imani kubwa baba wa mtaa wa wapi wapi yupo hapa, naye atasimamia, Baba Mlaponi ambaye atasimamia zoezi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Alikadhalika Baba Esau, ukishamaliza hiyo ibada, kuna ibada hizo mbili za ziada, ibada ya Mariamu na ibada ya wafu ya kuwakumbuka ndugu zako. Lakini kwa nafasi hii ya pekee, kwa sababu ya kufukuzana na muda, asalimie, kwa sababu ni mtu mzima, atatoa maelezo yeye.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba alivyosema Baba Vika, mimi ni Canon Elia Singano, kasisi na mwalimu mstaafu. Sasa hivi niko kule Korogwe nikikaa katika nafasi ile ambayo wote tuliopumzika, Yesu anatuagiza ngome ilindweni. Kwa hiyo wengine tukimbizana huko, basi sisi tunasaidia ngome kuilinda. Imetokea bahati nasibu tu ya namna ambayo sikuitegemea kwamba nimefika Masasi tangu Jumanne asubuhi tulipoingia na nikaripoti kwa baba askofu, lakini nimekuja kwa shughuli za kifamilia. Kumbe iko karibu kabisa familia ile na hapa kanisani, kanisa kuu alipo baba askofu. Mimi bahati nzuri nyingine ambayo nimeipata mbali na hiyo shughuli ya kifamilia, lakini ni kwenda kuiona Rondo miaka 51 iliyopita. Mwaka 1974 nilikuwa mwanafunzi pale. Huo ni mwaka wa 51 na kwenda kuikanyaga ardhi ile tena tena kukiwa na lami sasa, sio wakati ule wa simba na nguruwe kwa wingi. Hapana. Hiyo ni nafasi ambayo nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kuiona nafasi hiyo. Na nataka niwaambie, katika huduma tuna hizo ngazi za mwendo kama vile vile za kuzaliwa. Katika katiba huduma takatifu inaanza na ushemasi. Kwa hiyo miaka ile ya nyuma ya katekista na uinjilisti, kanisa, mama mjamzito, unapoingia katika ushemasi ndio unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mmepata huduma ya kuzaliwa, lakini pia sasa mmepata huduma ya kuwa watu wazima katika ukasisi. Bwana Yesu asifiwe. Yote yaliyosemwa na baba askofu na yote mliyopata katika nafasi yenu ya kuwa na baba askofu wa KKKT Dayosisi ya Mtwara, naamini kabisa kwamba mmeshiba vya kutosha. Hakuna lingine la kuweza kusema. Zingatieni, shikeni, tiini mlioamriwa kuyazungumza. Lakini nataka niwaambie, aliyewaita ni mwaminifu naye atafanya. Karibuni sana Tanga, karibuni watu wa Mungu.
Ni msimamishe Mchungaji Masudi kwa niaba ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Sina cha kusema sana, maana na msiba ndio huo na muda unafanana na ratiba. Lakini itoshe kusema Baba Askofu, sisi tunakushukuru sana. Askofu Almasi, sisi tunakushukuru pamoja na viongozi wengine wote mlioratibu mkatukumbuka sisi wa Kiuma. Nimekuwa mwenyekiti wa Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi baada ya mabadiliko yaliyofanywa mwaka jana mwezi wa 7. Tulikuwa na mashamba Askofu Noel Mbawala, lakini mwaka jana yalikuta ya kumkuta, tukapatikana mimi na mwenzangu Stefano Mazengo. Sasa kwa nini mshukuru Dr. Almasi? Ni kwa sababu walikuwa wanasema Masudi amechezewa, lakini mwenzake angaa umbala. Lakini ilikuwa inatuuma sisi kwa sisi. Mwenzake amechezewa jana, maana alinicheza Almasi mwaka juzi.
Yaliyofanyika nimefanyiwa haya haya. Akasema lakini mwenzake hajachezewa, tunafanyaje? Siku amenipigia simu kama saa 9 hivi. Wewe bwana, huku kuna watu wanachezewa jando, vipi huyo mwenzako? Ya baba hapo hapo. Tunakushukuru sana baba. Umetustiri, umetuvesha. Lakini Mhashamu Askofu, bado nikukumbushe tu kwamba umoja wa Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi na Kanisa Anglikana na KKKT umeimarika sana. Mwaka jana tulifanya mkutano mkubwa sana pale Mindu. Mchungaji padri pale mahali nimemwona hapa. Lakini wakati wa mkutano watu wa Anglikana walikuja kwa wingi sana. Nikasema nyinyi Anglikana si ndugu zenu. Ndugu zenu wa damu kabisa. Hivi tulivyofika hapa juzi juzi, Baba Almasi amekaa pale siku 5 kwa ajili ya semina fupi ya wachungaji wote. Kwa hiyo sisi ni ndugu zenu. Ulistawi ule mkutano, Waanglikana wote walijaa. Tunakushukuru sana. Lakini wakati tukafanya mkutano tena na Kapanya, ulikuwa mkubwa na wenyewe. Bado hatukutaja, hatukusita kukusema kwa baba yetu mmoja Dr. Almasi ametupa baraka na ni mlezi wa Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi. Kwa jamani, popote mtakapoona Wakristo wa Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi Kiuma ni ndugu zenu. Sisi ni ndugu zenu. Tulikuwa tuvai makanzu, lakini sasa tumevaa makanzu. Tunashukuru sana. Lakini msafara huu tumekuja leo watu 8. Nimekuja na wakuu wa kanda, naomba msimame. Kanisa letu limegawanyika, basi mnaweza kukaa. Kanisa letu limegawanyika katika kanda 5. Kuna kanda wanaita zone Tunduru kwanza na Nyumbu, huku ndio kunaenda mpaka Manambaya Dar es Salaam, kwa tuna makanisa yetu pia. Lakini kuna mashariki hapo, lakini kuna Tunduru Magharibi ambayo kabla sijashika wadhifa huu nilikuwa mwenyekiti wa kanda ile, lakini kuna kanda na Mtumbo. Kulingana na hali ya jiografia na mvua zimeanza kunyesha, wakuu wa kanda wawili tumefanikiwa kuja nao, na hawa vimwali wetu leo manake tumekuja watu 10. Kifupi ni kwamba tunaomba tushirikiane, mtuombee. Tunakupita kwenye kipindi kigumu katika kanisa letu la Upendo wa Kristo Masihi. Tangu baba yetu Dr. Matomora alipoondoka bado hatujatulia, lakini tuna imani Mungu aliyelinunua kanisa kwa damu yake atalifanikisha. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana wachungaji wa kanisa Anglikana, wachungaji wa kanisa KKKT. Ametutia moyo hapa. Yote ulikuwa unahubiri ni kama ulikuwa unanisema mimi tu kabisa. Yote uliyosema hapa ni kama ulikuwa unanisema mimi tu. Basi haya niliyoyaona mimi na wenzangu kayaone hayo. Tukabadilishe maisha yetu, tumrudie Mungu ili amani yake iwe katikati yetu. Baada ya kusema hayo, nasema Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Lakini basi nitumie nafasi hii kukushukuru tena Baba Askofu Ngwema, lakini pia na msaidizi. Wala ukiinuka maana wamekuchanganya hapo. Baba Askofu nisamehe, akisema neno tu. Haya.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa Baba Askofu Almasi, mimi huyu askofu najivunia tangu nikiwa Njombe amenilea. Kabla hajawa askofu amenilea, akiwa askofu amenilea zaidi. Lakini sasa niko nyumbani mwake hapa Masasi. Ninaitwa Mchungaji Wiseman Simwinga wa kanisa la Kiluteni. Leo nimekabwa koo kwa sababu askofu wangu yuko hapa hapa, siongei sana. Lakini pia nimepata shida kidogo ya afya, nimekuja tu kwa uwezo wa Mungu. Nilishindwa kabisa, lakini asubuhi nikashangaa nimepata nguvu za ajabu sana. Karibuni sana KKKT, ni nyuma tu ya mlima, ni pacha na kanisa hili. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Asante. Basi kwa nafasi hii tuendelee kusema tena Baba Askofu asante. Nafikiri Baba Masudi amemaliza. Mungu amekutia.
Tia nguvu na umetupitisha katika kila eneo. Mungu akubariki sana. Baba Kasisi Kanoni wa mtaa, tueleze utaratibu wa chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa maelezo ya juu ya baada ya kutoka hapa ili tupate nguvu na tuendelee tena kwenye ibada ya saa 8 itakayoanza huko kwenye eneo la mazishi. Mapadre wote, wake za mapadri pamoja na ninyi mapadre wapya, msije mkasifikiri ninyi mnatengwa kwa sababu ndio shughuli yenu, pamoja na maaskofu. Mama askofu nimemwona akiingia. Asante. Wote tutakuwa kwenye bwalo karibu kwenye ofisi kuu. Nimeeleweka eh? Maaskofu, mama askofu, mapadre wote na wake za makasisi tutakuwepo hapo. Wengine wote tutakuwa hapa kwenye tenti, kuna buffet lingine. Kama sikukutaja kuja kule, ukija nitakurudisha. Maana kuna wengine wanatamani kupata upadre ghafla, unataka kuingia ingia. Bwana Yesu asifiwe. Basi wengine wote tutabaki hapa, tutapata chakula kwa haraka na baada ya hapo tutaelekea kama eneo gani. Asante. Na ninyi mtakuja kule kwenye eneo aliloko baba askofu. Mungu awabariki. Tutakula chakula na tutaenda kule tena kwenda kuendelea na ibada inayotufuata ya kumsindikiza mama yetu mpendwa. Mungu awabariki sana. Wakuitonji na nyie mtakuwa hapa nje. Msije mkasema sasa mbona wamesema Wakristo wainjilisti, mtakuwepo hapo.
Chisamba huu mwaka wa 89, na huyu Kenan Singano walisoma darasa moja mpaka 76. Baba Singano ana miaka 80 na Baba Chisamba ana miaka 89. Lakini kwa neema Baba Singano mimi ni mwalimu wangu. Kwa hiyo tulipotoka mtaani leo nikasema sasa nakwenda kuongoza ibada mbele ya mwalimu wangu itakuwaje? Lakini ashukuriwe Mungu kwamba ametufanya hivi tulivyo. E nafsi yangu umhimidi Bwana, vyote vilivyo ndani yangu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, akusamehe maovu yako yote. Auokoa uhai wako na kaburi. Aushibisha mema uzee wako. Mhimidini Bwana enyi matendo yake yote, naye kutenda milki yake.
Nafsi yangu umhimidi Bwana.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele ni vivyo.
Mwenyezi Mungu.
Twakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu Roho zetu na miili yetu, ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Tangu leo na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Awabarikini na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Endeni kwa amani.
Wimbo 538, 538.
Imeisha. Huoni kwa wengine sauti wale.
Sana kwa kuimba, asante kwa ibada, asante kwa yote, asante pia kwa kila jambo. Mungu atukuzwe. Tuharakishe kubadilisha nguo, kuziweka, tule. Saa 8 Mungu akipenda tuanze ibada